Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika taarifa ambayo ni ya kuvutia na pengine ukiisikia huwezi kuamini, ni hii. Ni kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, huyu ni mwanasiasa kijana machachari aliyejizolea umaarufu katika siku za hivi karibuni baada ya kuteuliwa kushika nafasi hii ya ukatibu uenezi ndani ya CCM. Anafunguka zaidi na kusema kwamba kuna baadhi ya wabunge wa vyama vya upinzani hata wasijisumbue kujiunga na CCM kwani hawatopokelewa na chama hicho. E bwana we. Polepole anasema kuwa kuna wabunge tayari ambao wameomba kujiunga na CCM na anawakatalia kutokana na tabia zao za kutukana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wabunge wameshaomba kujiunga na CCM hasa wa Dar es Salaam, lakini kutokana na mienendo yao tumewakataa, kwani huwezi kutukana maendeleo wakati unajua hivyo hivyo unavyojipingana navyo, alisema Polepole. Polepole pia alipata nafasi ya kuzungumzia na kujiuzulu kwa mbunge wa Serengeti kupitia CHADEMA Marwa Chacha Rioba, na kusema kwamba anatakiwa kufuata taratibu zote za chama ikiwa ni pamoja na kufika katika ofisi za CCM wilaya Serengeti ili kukamilisha taratibu zote. Utakumbuka kwamba mbunge huyu wa Serengeti alitangaza kujiuzulu wanachama wa chama kikuu hicho cha upinzani, ilikuwa ni Septemba 27, na kusema kwamba wakati akigombea ubunge aliahidi kuwaletea wananchi maendeleo, lakini dhamira yake haijafanikiwa kutokana na vikwazo anavyokutana navyo ndani ya CHADEMA. Sasa Polepole amemjibu na kusema kwamba ili aweze kuwa mwanachama halali wa CCM anapaswa kufuata taratibu, hasa kufika katika ofisi za CCM wilaya Serengeti ili kukamilisha taratibu. Anamnukuu Polepole anasema, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki zote na uhuru kwa kila mmoja kufanya chochote bila kuvunja sheria, ikiwamo kuweka mawazo yao hadharani. Tunashukuru Rioba amesema mwenyewe hadharani kuwa anaomba kujiunga na CCM, hivyo afuate taratibu zote, akikidhi vigezo sisi hatuna tabu, anasema Polepole. Aliyekuwa mbunge wa Serengeti CHADEMA Marwa Chacha alitangaza kujiuzulu wanachama wa chama hicho na kusema kwamba amechukua uamuzi huo kumuunga mkono mwenyekiti wa CCM Taifa. Wakati nagombea ubunge niliahidi kuwaletea wananchi wangu maendeleo, lakini dhamira yangu haikufanikiwa kutokana na vikwazo nilivyokumbana navyo ndani ya CHADEMA, alisema Rioba. Marwa Rioba anakuwa mbunge wa sita wa vyama vya upinzani kuhama vyama vyao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa nia ya kuwaletea maendeleo, akiungana na wa kwanza kabisa kujiondoa Maulidi Mtulia, Mwita Waitara, Julius Kalanga, Godwin Mollel, Zuberi Kuchauka. Maulidi Mtulia kutoka Kinondoni, Mwita Waitara kutoka Ukonga, Julius Kalanga kutoka Monduli, Godwin Mollel kutoka Siha, Zuberi Kuchauka anatoka Liwale, huyu ni wa chama cha CUF ambaye anashiriki katika kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Liwale kwa tiketi ya CCM, kampeni ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa. Nini maoni yako kuhusiana na tamko hili na kauli hii ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, kwamba kuna wabunge kibao tu wanaowakilisha mkoa wa Dar es Salaam wanaotaka kuhamia CCM, lakini CCM wenyewe bwana hawataki kabisa, sababu wamekuwa na tabia yao ya kutukana hovyo hovyo humo kwenye mitandao. Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.